Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa taala kwa kutujalia uzima na uhai. Tunamwomba msamaha na rehema zake. Nahusia nafsi yangu na kuzihusieni nafsi zenu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Mada ya leo ni kuhusu undugu katika Uislamu. Enyi Waislamu, kuogopeni Allah kwa kumtii kwa utiifu kwa kweli, kwani uchamungu ndiyo njia ya mafanikio ya dunia na akhera. Uislamu ni dini ya undugu. Allah subhanahu wa taala amesema, hakika waumini ni ndugu. Aya hii inatuonyesha kuwa mahusiano ya Kiislamu yanazidi hata yale ya damu. Undugu wa kiimani unawakutanisha watu wa makabila, rangi, mataifa tofauti chini ya bendera moja, bendera ya Tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga jamii ya upendo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo la kipekee pale Madina alipounganisha Muhajirina na Maanswar kama ndugu, wakigawana mali, makazi na mapenzi kwa ajili ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake, haumdhulumu, haumwachi wala haumdharau. Hii inatufundisha kuwa Waislamu wanapaswa kusaidiana, kuteteana na kuhurumiana. Undugu hujengwa kwa tabia na matendo mema. Undugu wa Kiislamu huishi kwenye maneno tu bali una misingi. Kwanza, kutoa salamu. Salamu huleta upendo. Kuzuru wagonjwa, kusamehe bila kusubiri visingizio, kutoa kwa ajili ya Allah bila kutarajia malipo ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hutouingia pepo mpaka muamini wala hamtakamilisha imani mpaka mpendane. Undugu unavunjwa na chuki na fitna. Uislamu unatukataza mambo yanayoharibu mapenzi: kusema vibaya, kufitini, kukata msamaha, kujiona bora kuliko wengine. Enyi waumini, undugu wa Kiislamu ni nguzo imara kwa waumini. Panapokuwepo mapenzi, mashikamano na ushirikiano, umma huwa imara na wenye nguvu. Lakini panapokuwepo chuki na mgawanyiko, umma hudhoofika. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kuwa watekelezaji wa undugu wa Kiislamu, sio kwa maneno tu bali kwa vitendo. Tumwombe Allah atuepushe na magonjwa ya mioyo kama kibri, hasad, chuki na fitna. Ya Allah, tujalie kuwa ndugu wa kweli katika Uislamu. Tuunganishe katika haki, amani na upendo. Utuepushe na mgawanyiko unaodhoofika umma. Tupe moyo wa kusamehe, kusaidiana na kuhurumiana. Allahumma amin.